Leo nimealikwa mwaliko maalum, na huu mwaliko umenifanya surprise, nimesurprisika, nimetaka kuzimia pale kwa sababu niliitwa tu sikujua nini. Nakuja hapa nilichokikuta, hata wewe najua utakuwa upo katika mshtuko kama binti walioka ambao wameupata. Hawa bwana si wengine, wanakwenda kwa jina la ya TMK Modern Taarabu. Ndio inavyotamkwa jamani. Mniambieni nyewe wenyewe inaitwaje? Walivyokuwa na mbwembwe mazoezi tu, hata kutangazwa bado tayari wana banners, watu wenye mazoezi tayari wamevaa t-shirt. Kuna watu wana sifa, angalia, yani sio watu wa mchezo mchezo. Huyu Mauji anafanyaje? Anachana nyuzi sasa hizi, anachana, anazichania TMK. Fella bwana, nimekwambia sio mchezo mchezo. Ana mambo mengi kwani huyu mwanamume. Sweet ana raha kweli, kapata mume ambaye ni baba. Sio kwamba nimesemaje, nimesema hivi ana raha kweli kwa sababu kapata mume baba. Mume anayekuwa kiongozi alafu anakuwa ni kiongozi wa vitu vingi na vyote vinakuwa vinafanya vizuri. Hii sio sifa ya uongo, ni sifa ya ukweli. Waangalie ya Moto Band wako vizuri, watoto wake wengine nilikwambia wenye taarabu wako sawa sawa. Basi ili mradi tu anapoweka yeye mkono inakuwa sawa sawa. Nenda basi kwenye jimbo lake. Wananiambia ng'ari ng'ari, kila kitu wanakipigania kinakuwa katika mstari. Akaamua kabisa kutoka Coast Modern Taarabu, namkuta mwanamume mmoja anamwanya kama binti walioka, Omari Tego alikuwa na watu wake pale, akasema pana. Omari Tego alipokuja kwa Fella, sasa tunataka kufanya kazi, akasema no problem, hapa ndio nyumbani, mie baba mkubwa na wanaye, akawakaribisha hapa. Hapo sasa ndio akaenda Jahazi Modern Taarabu. Pale bwana, kuna watu wengi kweli wako humu ndani ya TMK Modern Taarabu. Nitaongea nao. Jamani, mambo vipi? Naanza na huyu.
Mambo poa tu.
Hebu nipe lile Mauji, Mauji. Wanakwenda kwa jina la
Naitwa Faza Mauji hapa.
Father Mauji. Hivi jina lako halisi kabisa nani?
Mtaalamu wa soka. Mimi naitwa Mohamed Rashidi, Mauji ni jina la ukoo hili.
Ah, kumbe Mauji sio la mbwembwe, la ukoo.
Yaani lenyewe kabisa.
Kutoka Jahazi
Mpaka ya TMK Modern Taarab.
Mko tayari kabisa kufanya kazi.
Yani tupo tayari, nadhani mwenyewe unaona vitu kama hivyo, vitukuta tuko busy na mambo yetu.
Kipi kilichokuvutia mpaka ukatinga hapa?
Yamenivutia mambo mengi, najua ukitaja jina la Mkubwa Fella, nadhani hamna mtu hapa Tanzania eti anaweza kumkataa huyu jamaa. Anajua kulea watu, anajua yani ni mtu mmoja, sijui nimzungumziaje yani, lakini mtu mmoja yani anapenda sana Anapiga kazi kusema kweli.
Anapiga kazi. Nimesikia kwamba Jahazi mna uongozi mpya chini ya Thabiti Abdul, hili likoje?
Bwana hilo mimi siwezi kulifahamu kwa sababu sasa hivi nipo ya TMK.
Kabla hujaondoka alikuwa akishafika au Alikuwa bado hajafika.
Ana kabla hajaondoka bado hajafika.
Lakini fununu zipo.
Nasikia tu lakini sina uhakika nazo. Kwa hilo siwezi kulizungumzia. Mimi sasa hivi ukiniuliza mambo ya TMK nitakueleza.
Labda ndio sababu mlisikia fununu afu mkaondoka, hamkutaka kufanya kazi chini ya Thabiti Abdul?
Hapana, sisi hatujaondoka kwa sababu ya Thabiti. Ila walitusimamisha wenyewe.
Okay.
Wametusimamisha. Tukaona kwa sababu wametusimamisha kwa muda usiojulikana. Tukaona si haba, ngoja sisi tuje kwa mkubwa tufanye kazi, kwa sababu sisi bwana mziki mimi ndo kazi yangu. Kwa maana wanaponisimamisha afu unaniambia eti kwa muda usiojulikana mimi nitakula nini na wanangu, mimi na familia. Tukaja kwa Mkubwa Fella, basi wanangu kaeni hapa tufanye kazi.
Kosa lilikuwa nini? Kosa lilikuwa nini?
Sijui kosa langu kwa sababu niliuliza wakasema ni viongozi tu wameamua wenyewe.
Asante. Timu ni kubwa kweli kweli ambayo iko ya TMK Modern Taarabu. Jina hili kalitunga nani sijui. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari?
Salama. Kwani huwezi kuvua miwani tukaonana mimi na wewe?
Naweza nikavua lakini Hapa ndo tunaonana vizuri hapa.
Haya, vua tuonane. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, unaenda kwa jina gani?
Mimi naitwa Babu Kichupa, professional keyboard player.
Babu Kichupa, nimeona pale professional yako mpaka unapiga viwili viwili hivi ngapi vingapi?
Hatari,
Nikawa nahisi kama unambonyeza mtu inakuwaje?
Sibahatishi.
Huko ndani ya TMK. Ili jina kalitunga nani?
Ili jina bwana kalitunga mkubwa mwenyewe.
Ye tena kwa mbwembwe.
Kama kawaida yake, abahatishi.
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 Kwa hiyo mko tayari kupiga kazi?
Yaani tuko vizuri vibaya mno.
Asante. Wako wengi kweli kweli, lakini kutoka Jahazi na waona wawili watatu wengi. Kuna mmoja huyo ndakuja kwake soon na utamuona na nitaongea naye na mambo yake, lakini nina kaka hapa. Mimi nawapendaga kweli hawachezea chezea hivi vidubwasha.
Mambo vipi? Asalamu alaykum.
Mambo poa Dasaka. Salam salam, vipi hali?
Mzima wewe? Nipe jina lako na t-shirt yako nzuri mwenyewe.
Alhamdulillah, leta habari. Mimi naitwa Chidi Boy, Chidi Master, Chidi Keyboard.
Chidi mwenyewe, Chidi vituko.
Yeah. Yeah, Chidi Vituko.
Chidi wa kila kitu.
Asante.
Mambo yako mazuri kweli kweli.
Mae sana.
Ningekwambia bonyeza hapa au?
Ana kubonyezea.
Hebu nibonyezee kidogo.
Labda kitu gani unataka kipi au?
Bonyeza, bonyeza hivi unavyofanyaga sijui ndivyo. Asante. Lakini nina vuvuzela. Huyu vuvuzela huyu yeye bwana vuvuzela bwana. Nimecheka kwanza. Vuvuzela. Mambo vipi?
Poa, mzima wa afya.
Mzima wewe? Wewe nilikukuta kule jahazi juzi juzi. Wewe ilikuwaje na wewe ukaondoka?
Na mimi pia nilisimamishwa,
Ah, wewe ulifanya nini?
sifahamu kwa sababu na takriban wiki kama 4 sifanyi kazi, nilikuwa nauguliwa sana na mwanangu. Mwanangu alianza kuumwa tangu mwezi wa 9. Alikuwa anaumwa na mwezi huu ndo kidogo anarudi katika afadhali. Kwa hiyo nikapigiwa tu simu.
Kaambiwa wewe tulia. Wewe si ndio umezaa?
Kuna vitu fulani niliulizia nikajibiwa vitu tofauti afu nikaambiwa umesimamishwa. Kwa hiyo
Uliuliza mshahara? Hii kali kweli kweli. Kwa hiyo uliuliza mshahara ukaambiwa umekuja kazini?
nimeambiwa hela uliopewa ushamaliza.
Ah, hela uliopewa.
Kwa hiyo mimi nikawa sijui nini hela ya nini, nikiuliza sijibiwi.
Kwani ulipewa hela?
Hapana.
Au ndio nyinyi mliambiwa labda mmetoka mmeenda sehemu kwa hiyo ndio mka.
Sio wao tu walikuwa wanajihisi wenyewe. Si unajua kukiwa na kitu kila mtu atapeleka hiki, atapeleka hiki. Kwa hiyo
Kwani sasa hivi uongozi pale ni nani alikuwa anaushikilia mpaka mwisho?
wakati sisi tunasimamishwa mkurugenzi alikuwa Boha.
Aha.
Lakini tulisimamishwa na muhasibu, sio mkurugenzi.
Kwa hiyo kakusimamisha na. Okay. Kwa hiyo hujaaga ndio umeondoka. Yaani ndio ikawa hivyo hivyo moja kwa moja.
Sasa unaposimamishwa sasa lazima kuwe na sababu. Unapoliza sababu hujibiwi, ina maana watu hawakuhitaji.
Hujapata fununu kwamba Thabiti amekuwa pale mkurugenzi?
Tunasikia lakini hatuna uhakika huo. Kwa sababu hatufuatilii yani habari zao.
Ah, bado huja. Asante. Kwa hiyo uko ya TMK unapiga kazi.
Ya TMK Modern Taarab chini yake Mkubwa Fella.
Naona pigeni kazi.
Hatuna neno, si unajua mwenyewe.
Naona watu wako ni wengi hapa, lakini kwanza ngoja niongee na huyu bibie. Ndio nilikwambia kuna dada ana sauti yake hivi moja. Msiwe malupe au mambo yangu poa. Niambie shoga yangu.
Shwari.
Mzima wewe?
Mzima.
FATMA NYORO mwenyewe originali ndio niko naye. Hataki Fatuma Mcharuko, alikataa kwa. Na mimi sikuiti tena. Si unajuaga mambo vipi niambie?
Ndio. Mambo poa.
Mcharuko ndani ya TMK.
Ndio, ya timu.
Nipe sababu tatu za wewe kuwa ya TMK.
Kitu cha kwanza, jahazi sikupewa mshahara. Kwa hiyo kama mimi nina mtoto, familia inanitegemea, nikaona wamenipotezea kimya na mimi nina uwezo wangu, kwa nini nikae pale? Kwa hiyo nikaamua kuja kujiunga na ile chama, sikuitwa, ila pendekezo langu mwenyewe nimeamua kuja kuwaomba na bosi wangu pale, kwa sababu mwenyewe najua niko katika mikono salama.
Unapiga kazi. Sababu moja tu imenitosha.
Napiga kazi.
Mbili ya pili? Au huna hata shida ya pili?
Mimi sina hata shida ya pili.
Ya hiyo hiyo moja inatosha.
Ina ilobakia ndo hapo.
Maana bila mshahara unaishaje shoga yangu? Unaishije na mtoto?
Na ya pili naomba ajiandae sana, kwa sababu kuna kitu kinaitwa swaguno wala swakohoi.
Huyo ndio FATMA NYORO, ana maneno yake mwenyewe. Na mimi wala siongei naye sana. Leo wala haongei sana, kidogo tu. Modern Taarabu imekufa au?
Costi ipo hapo, vijana wanafanya kazi kama ubwabwa tuna pilau. Watu wanakuwa ubwabwa, tofauti yake na kwa viungo tu.
Ah, waimba taarabu wote wana maneno hayo. Kwa hiyo kule ina watu wengine na nyinyi mko hapa.
Kule wapo vijana wanapiga kazi na sisi tuko ya TMK kwa sababu si wenyewe watoto wa Temeke.
Asante. Mimi wala sina la ziada, ila wanja shoga yangu nimeuona. Gari gari.
Pambe kama kawaida yangu.
Kope tena mwana wa jambo.
Hajambo.
Na shemeji.
Ndo uzima wangu.
Wasalimie. Nimekwambia nikiwa hapa nitaongea na watu kadhaa, lakini siwezi kumwacha huyu mwanamke huyu na mambo yake. Shikamoo.
Marahaba.
Huyu chipukizi tunamwita, lakini mama la mama ili.
Mwanawali mwenye sauti tamu, sauti adhimu, anakuambia roho mbaya ni udhaifu siku zote ukiwa nayo mwanadamu, ila hapa na kitu kipya. Kipi?
Sasa na kitu sina pupa, Mungu atanipa.
Haya, tupe kidogo, sina pupa, Mungu atanipa.
Ya kidogo.
Soma, kwa sababu nyimbo mpya unaruhusiwa kusoma. Fungua daftari au nikuimbie mie ili pata kunifukuza flat hata mie tena.
Hii ya mwanzo, beti ya mwanzo ndo inaoniingia katika kiwiliwili changu, maneno yake.
Ehe.
Kwa sababu yanatokea ya kukebehiana.
Haya, tupe tupe.
Na washangaa walimwengu mnaonikebehi masikini, na wapa pole wenzangu, fikra zenu bado duni.
Hatari.
Kwa umri nilofikia, kwangu tena hamna jipya. Haya mapambo ya dunia, naona vitu vya kupita.
Achana navyo.
Kwa hiyo ndo hiyo naokuja nayo hiyo.
Asante. Unawaambiaje watu wanaopaparika na vitu vya dunia na mapambo ya dunia hata kutokuthamini utu au undugu? Unawaambiaje?
Nawaambia mapambo ya dunia ni vitu vya kupita. Kwa hivyo wasipaparike.
Napaparika kama mnakaangwa bisi vipi? Haya, nimesema kwamba nitaongea sasa na Mkubwa Fella mwenyewe, diwani wa Kilungule, lakini vile vile pembeni yake kuna alikuwa mkurugenzi nafikiri bado wa Coast Modern Taarab, lakini tutaongea naye mengi kwa sababu ndo ile kama vile timu ile imekuja huku sasa. Je, yote nusu au vipi? Mkubwa, mambo mzima mkubwa?
Epo, nashukuru. Mzima kabisa.
Diwani, ngoja nikae hivi kwanza, maana kama unaongea na diwani unabidi ukae na adabu.
Ndio.
Mheshimiwa diwani, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kilungule inasemaje?
Kama hivyo unavyoona iko shwari.
Sasa hivi kuna kitu kipi gani ambako mtaani unakifanya?
Kikubwa sasa hivi tumeanza kuwalipa wananchi nyumba zao hizi kupisha ili mradi wa barabara uingie sasa. Maana tumepata wadhamini kutoka Marekani, wana mradi wa DMDP, kwa hiyo tunataka tupate barabara ya lami.
Wacha. Safi kabisa. Kwa hiyo chini yako pia unasimamia vizuri kuhakikisha hilo zoezi linafanyika.
Simuona nyumba hapo nyingi zimetoka toka nje. Watu wamekubali, wamevunja nyumba zao, wamechukua mchele, wanapisha maendeleo.
Umetoa Mchele mheshimiwa, ndio nini mchele?
Wamechukua pesa.
Mheshimiwa diwani, si unajua tena swaga zake yuko na wasanii, kwa hiyo lazima bado maneno yale yale. Anakwambia wanachukua mchele wanasepa. Kwa mchele ndio pesa kwa wewe amba bunda kama hujalewa. Watoto wa TMK hao. Najua sasa hivi umewakamata ya TMK Modern Taarabu. Kipi kimekusukuma kuingia kwenye taarabu mzima mzima na kuwafanyia branding hawa wakafanya kazi?
Unajua kikubwa kwamba mimi napendaga sana maendeleo. Na kikubwa watu walonifuata Faza Mauji, Chidi Boy, Omari Tego na wengineo wamesema bwana, sisi tunataka tufanye kitu kadhaa. Na mimi nikasema kwa usalama na amani, akasema usalama na amani. Kwa hiyo kama usalama na amani, Mwenyezi Mungu naye anakuwaga yupo hapo mbele yake. Kwa hiyo nimeona hivi kitu kizuri kwa sababu vijana wenzangu wameamua kutafuta 200 kwa kupitia vipaji vyao. Na mimi mpaka nikamwambia sasa tujaribu tutengeneze, kwa sababu wasanii wengi wanatoka Temeke, wengi wanakaa Temeke. Kwa nini tusionyeshe kwamba tunatengeneza bendi ya wilaya? Kwamba hata mtu akiwa Buza, akiwa Yombo, akiwa Temeke, akiwa Mbagala, akiwa Kigamboni, hajui kabisa hii ni bendi yake ya wilaya. Kwa hiyo ndio maana umeona nimewachukua mastaa wa Temeke tufanye kitu. Na uzuri wao wenyewe sasa wapigaji wakasema kutakuwa na msanii fulani fulani fulani, hawa tukiwa nao tunaenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana unamuona Vuvuzela yupo, unamwona Fatuma yupo, unamwona Maua Tego yupo, ili mradi kuweka cream, ili mradi ionekane kwamba ile ni timu ya Temeke ya wilaya.
Vizuri. Mimi hamnitaki na mimi naimba.
Tunakukaribisha kwa sababu mlango uko wazi, na thimu yetu tunasema ili gari la watalii.
Wanapanda.
Hapa sasa hivi ndo kwanza tunatia mafuta Shell. Sasa likiwaka ili tena hatuhitaji mtu kuingia.
Wacha. Kwa hiyo mimi basi nimeingia kabisa.
Nashukuru.
Hatari sana. Nini mikakati na yapi malengo, kipi ambacho unakitarajia baada ya mwaka mmoja?
Focus yangu si ndani ya mwaka mmoja, focus yangu ndani ya miezi mitatu, kwa sababu mwisho wa siku tunachokifanya tunakitambua. Wapigaji wanajua. Umeona kama mwenyewe umeona Musa Mipango yupo.
Ndio.
Yaani ndo Temeke tayari, ukimwona Musa Mipango unajua Temeke ile.
Mipango ile.
Sio. Kwa hiyo la msingi sisi ndani ya miezi mitatu, na ndio maana tunaambia mashabiki kwamba kuna kitu kinakuja, na vile vile hichi kitu kinakuja kwenye burudani tu, na ndio maana tumesema furaha mpya. Hatujaleta ukorofi mpya. Kwa hiyo la msingi wadau, mashabiki, Tunaomba wapokee furaha mpya.
Kwa nini slogan imekuwa furaha mpya? Imekuwa kama na si ukorofi mpya kama ambavyo umesema. Kuna nini ulikuwa unakiona katika muziki wa taarabu ambacho hakiko sawa?
Mara nyingi sisi wadau tunakuaga kwamba kama ukimwona msanii labda ameamua kufanya kitu fulani, basi sisi tunaanza kuweweseka, kwa sababu mwisho wa siku isiwe sasa kwamba tatizo ni nini, tuangalie kwa nini anafanya na kwa nini wameenda au kwa nini wanafanya. Kwa hiyo mimi naomba labda wadau wenzangu tujitahidi kuombeana dua, kila mtu apate mkate wa kila siku, mambo yaende.
Asante. Nitarudi kwako kumalizia, lakini niko na bwana mkubwa hapa, wanamwita Omar Tego.
Ndio.
Kichwa cha thamani, mgodi unaotembea.
Mgodi unaotembea, ngariba asiyeogopa mkojo.
Ili jipya hili ndani ya TMK kwa bwana Fella.
Ndani yes.
Najua wewe ulikuwa ni mkurugenzi wa Coast Modern Taarab.
Ndio.
Imekufa, ipo au kuna kipi unagawanyishaje hapa?
Nadhani dada pale alizungumza.
Nataka uongee wewe.
Niongee na mimi. Nasema kwamba kitu kikubwa zaidi labda ningeongea kwa ufupi tu.
Kwa undani zaidi.
Ya TMK Modern Taarab ni bendi ambayo imeasisiwa na sisi wenyewe kabisa. Unaona hata mkubwa tulikuwa tuna wazo hilo, tukawa tumekuja, tukawa tumeongea naye, tukawa tumefikia hivi. Kwa hiyo vitu vingine kule vitaendelea, Coast itaendelea na mimi huku kama kawaida, lakini watu sasa hivi wananipata hapa kwa kila kitu, na nimeshaanza kutengeza nyimbo hapa za watu wote. Watu wakae mkao wa kula.
Okay. Watu wakae mkao au ambayo
Na tulicho, yani kitu ambacho kitakachokuwa kitofauti kidogo. Unajua kwanza tumemchukua mtu ambaye yani kwenye mziki wetu, yani tumehitaji kitu kipya yani. Unajua mtu kama Fella ni mtu ambaye ana vitu vingi ambavyo kwenye mziki wetu sisi watu wengi, viongozi wengi walikuwa wanavikosa yani. Kitu ndicho tulichokiona. Viongozi wote wa kitaarabu taarabu wote wana mambo yale yale tu ya vile vile tu. Kwa hiyo hawana vitu vile vipya. Kwa hiyo naamini wazi kwa squad hii tuliokuwepo nayo, ukichanganya na huyo mtu, mimi naamini wazi watu wa sasa hivi wakae mkao wa kula na watu washaanza kustuka hapa mjini. Kwanza huyu mkubwa mwenyewe watu wengi washamfuata. Hizo bendi za taarabu nyingi zishamfuata, bwana tunakuhitaji bwana uje kutupa support kwenye hili. Yaani siwezi kuzitaja lakini ni watu wa bendi hizo kubwa tunazungumzia washamfuata, lakini akasema hapana. Lakini tulipokuja kumfuata sisi akasema nyinyi wanangu na sisi na mimi kwa sababu mtu atemeke na mimi mdau wa muziki huu tutalifanya hili jambo. Na kwa kusema kweli tunashukuru kwa kipindi kifupi tulichokaa naye. Yani tumepata vitu vingi kweli ambavyo yani kwenye taarabu huku watu wa taarabu wengi hawana. Kuanzia kwenye mashairi, kuanzia kwenye kumanage vitu hivi tunakuta kuna utofauti mkubwa sana. Yani kila mtu yuko yani hatari sana.
Huyo ndo manager huyo.
Kwa kusema kweli yani watu hapa tulipokuwepo yani watu watarajie vitu vizuri sana. Vitu vizuri sana.
Okay. MC mie tena. Naagwa hapo, naagwa.
Nari nari.